Kaisha mwenyewe jemedari mkuu wa nani wa vitengo vyote vya usafirishaji. Wow. Chama chetu hicho kinakuwa kinasafirisha watu wa udumu. Wow, mnaletea uchuro. Kwanza sikilizeni, nini kinachowafanya mniangalie kitu gani? Unakaa haya, wakeni na umbea wenu mbao, unakaa unashindwa kulinda ndoa zenu. Watu ya maisha yao kila kukicha, misukosuko haishi. Shabash, mai mwaka. Mbwa maisha yangu mimi yanawahusu nini? Hii hamjui kwa hii sio kwanza, hii sio mlevi, hii hakuna tu babu afuatio wanalewa haya vyako acha elewe hii hamniwezi mbavu. Ni si vibaka kama vibaka wengine mbwa hii. Wewe lesi mie zangu kulala leo nikalale. Maisha haya raha unajipa mwenyewe. Ukisubiri kupewa leo. Kula chuma hicho, chuma cha Mjerumani. Sisi ndo Wajerumani wenyewe. Hatari. Dogo. Nikapumzika. Kwa hiyo hapa mtu anatakiwa kama ni hewa ni kujikaza ndani tu. Sawa, mimi bwana, mimi sijaelewa. Wewe mkiniona yaani wanafiki wa watu wa mtaa huu. Niko fit, niko strong.
Bwana
Maisha gani hayo? Maisha ovyo. Mi hata mkinishangaa mnisaidii kitu.
Hamna, msinikatae mwanangu. Mwenyewe leo nimejipanga, nimejikusanya kusanya, nikasema leo mjomba nimchukue na kesho naye aninyweshe.
Bwana vipi?
Sababu mshua.
Ah, shwari. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Vipi?
Karibu.
Fresh. Bwana inakuwaje?
Umeshafahamu mjomba?
Au ndugu yako.
Ah, uachana.
Msikilize kwanza, msikilize kwanza.
Huyo ndugu yangu bwana. Vipi ndugu yangu?
Bwana amekuja kwa hekima, amekuja kwa heshima, msikilize.
Anasalimia mara mbili, tushasalimiana safi.
Msikilize kwanza mjomba.
Huyu.
Bwana kijana amependeza, amekuja kwa nidhamu. Na mimi ninapomuona anakaa ndugu yako kabisa.
Ah.
Msikilize basi.
Sasa mjomba, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Washa fegi.
Mimi huyu ndugu yangu.
Hebu
Au fegi ndio inakufanya usiende kumsikiliza, nenda nayo.
subiri mjomba, mbona unaongea sana?
Nenda nayo basi, afu msikilize ndugu yako.
Nipe fegi.
Huwezi kujua, labda kuna maburungutu ya hela tena tunywe pombe tena kesho.
Mjomba, nimekuja mimi hapa kiustaarabu. Naomba usikize kitu kimoja. Mimi huyu ni ndugu yangu. Sawa? Huyu ni ndugu yangu, upande ni rafiki yangu. Huyu mimi nimekutana na mjomba wake. Mjomba wake kaniagiza nije kumuelekeza huyu.
Huyu ni snitch, yaani yeye na mjomba wote masnitch.
Snitch vipi leo mimi nimekuwa snitch?
Ah, wewe snitch.
Mimi kwangu mgeni, nifahamishe kwanza.
Sasa ushaniforget tena sasa hivi.
Huyu mwanangu ni mlevi tu kama sisi.
Mimi na maongezi na wewe dakika moja tu.
Maana iko moja tu.
Nataka niongee naye vitu vya msingi.
Huyu snitch unajua.
Mwenyewe niko na 50 sasa hivi ndio namalizia kama ulivyomaliza wewe jana.
Simu.
Anko nikute unaanzaanza. Utanunua chuma ni.
Zipo na oda kibao pale.
Naomba basi tuongee.
Unajua ngoja, sina kuja usi.
Msikilize kwanza, utakunywa tu, msikilize.
Basi sawa, basi sawa. Basi sawa, njoo tu.
Msikilize ndugu yako kwanza.
Mjomba. Linda, usiweke kitu.
Hamna kitu, hamna. Wewe rafiki yangu.
Ngoma yangu hii ya kiafande.
Nitailinda sana. Mimi nakuogopa wewe bosi bwana.
Linda mchuma.
Wenzetu simu.
Umenyosha sasa.
Hivi mbona umekuwa hivyo sasa hivi?
Kwani.
Kwani umekuwa mlevi kiasi hichi ndugu yangu?
Yaani wewe mwanangu ungekuwa unaimba taarabu, wewe una tofauti na Jacob.
Mimi sina tofauti na Khadija Kopa.
Sure.
Mimi sijapangilia kitu chochote. Ila mimi nimeagizwa na mjomba wako wewe.
Kwamba
Mjomba wako kashaongea na wewe sana kuhusu masuala ya kuacha pombe. Sasa hivi umekuwa mlevi, unauza mali zako ovyo. Shamba la Pegwa kule umeliuza.
unaona
Pesa zote umetumia na wanawake. Sasa hivi umeuza tena mlingotini. Pesa zote umeenda kunywa pombe. Sasa hivi tena unakunywa pombe chafu, upo hivi lafu. Wewe kweli simjua kwa hivi.
Hebu usinishike. Kwa hiyo lazima unishike.
Sio lazima nikushike.
Sasa huwezi kuongea mpaka unishike.
Ah, sio kukushika, lakini mbona umekuwa hivi sasa hivi umebadilika sana. Mjomba wako akaniambia akakutana na wewe mara kibao anazungumza na wewe kuhusu masuala ya pombe. Lakini wewe bado bichwa lako hilo limekuwa fake bogus. Sasa hivi umekuwa mlevi, mbwa, unakunywa pombe chafu unakuja huko. Kwani umekuwa hivyo Simoji? Na wewe ulikuwa sio hivyo.
Wewe mwanangu, hicho kifua chako mimi hakinitishi. Umeshafahamu?
Basi.
Mwanangu, mimi ni mbaya.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa. Ila naomba unisikize kitu kimoja.
Umeshaelewa mwanangu?
Mjomba wako kasemaje? Mbona unauza mali ovyo? Na sasa hivi umekuwa mlevi mbwa. Wewe kwa hivi Simoji?
Ah, hizo mali za nani?
Mali za hata kama umetafuta wewe.
Za nani?
Lakini unapotea Simoji. Wewe ulikuwa hivi kweli?
Hebu mwanangu, hebu sangalai zako huko niache na maisha yangu. Kama mmetumwa, yaani kamwambie mjomba, kama mmetumwa hapa mwanangu amfue dafu. Kama yeye mjomba ameshindwa, wewe nani?
Mimi nani vipi Simoji?
Wewe nani mwanangu?
Sawa, haina shida, lakini mimi nimeambiwa nirudi na wewe nyumbani.
Wapi?
Iwe isiwe, nimeambiwa nirudi na wewe nyumbani. Kwamba wewe uende kwa kutaka mwenyewe, usiende kwa kutaka mwenyewe.
Mwanangu, ngoja nikwambie. Hebu afu fara wewe. Afu mbwa wewe. Wewe unakuletea wewe. Wewe ufai wewe. Boya, afu mwambie na huyo mjomba huyo kama hana kazi za kufanya. Umamu. Mimi nilikwambia anko, nilikwambia hivi kwamba hawa wachawi. Hao anko, wale wachawi. Eti nimetumwa na mjomba. Pumbavu. Wewe ni kunipangia. Mimi maisha yangu mimi najua mwenyewe. Hiki kichwa kina mambo mengi. Mbavu. Na kesho nikuone unakuja tena hapa. Mjomba, mimi si nilikwambia.
Mmemalizana?
Ah, umezani wapi yule snitch? Yaani yule mjomba, familia yote snitch.
Bwana tamani hela zako.
Ati anakuja kunishauri mimi eti nimetumwa na mjomba acha pombe.
Ah, mimi atakuwa nanyosha nani sasa?
Umeona?
Ah, we. Kwa ulivyonyosha jana?
Boya yule. Mimi namwambia kama unataka kupiga chuma, twende. Unakunywa mpaka
Ah, mimi akija sasa hivi nitamuondoa hekima.
Kwenye haya maisha usikubali mtu akakupanda kichwani.
Anataka miliki mali zako, hana issue. Si vyanja umeuza mwenyewe vya kwako.
Umeona?
Sasa na vimengi vya nini? Alafu kuna mademu wale wa jana.
Chana naye.
Nataka leo waje, kuna mdanga nataka niagize watu utaisha kwa ndani nichukue ule pale mdanga.
Tulia mjomba. Umeona hii ngoma? Na hiyo ngoma mpaka iishe kabisa.
Watamaliza kule nyingine. Nataka tuweke oda nyingi.
Hawawezi. Wewe ngoja nikwambie.
Jana umenunulia sana.
Ngoja nikwambie mjomba.
Kwani ile hizi za kwako zile za kwako ziliisha. Na mimi nataka nimalize.
Ngoja mjomba. Mimi nimeagiza.
Ah, umeagiza.
Hapa tuko full.
Kama umeagiza hamna shida. Utaendelea kunywa pombe.
Ngoja. Hivi wewe mjomba, unajua hii kofia ilitoka?
Sema polisi.
Sio ya mapolisi, unajua ilikotoka? Au unaliona tu kwa vile na leo unanichukulia fresh.
Au ulikuwa polisi zamani?
Baridi baridi, hayo sio maswala. Piga chuma, ikiisha tunaongeza nyingine.
Zipo nimeagiza pale. Wewe najirudishia jana ulivyonunulia bwana.
Piga.
Oh na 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 na. Yeah, yeah. Oh na na, oh na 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 na. Isbuguza nimemtoa kijijini, hana mbele wala nyuma, nimemleta mjini, kanifanya sina maana.
Tuesday wewe.
Oh, mwanzo nilimtambulisha kwa jamaa na marafiki zangu, pia nikamtambulisha kwa ndugu mpaka kwa mke wangu. Leo amenizunguka tena mbaya kwa mwandani wangu, kwa wengine ameruka kaeka kambi kwa mke wangu. Kanifanya nadharaulika mpaka ndugu wametenga, majirani wanacheka. Oh, oh, oh. Kanifanya na kesha ubanda, nashinda ubanda, hadi nafanya nisoyapenda. Pombe ndo kinywaji changu. Pombe, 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 acha niwe cha pombe. Pombe, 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 acha niwe cha pombe. Nawaza kwa ndugu nitasemaje, nawaza kwa marafiki nitambiaje, nawaza kwa majirani watanionaje, nawaza maisha mapya nitaishije. Yani nikikumbuka nilivyomsaidia, nikamuamini, nikampa mia ya mia, leo amenizunguka huku anafurahia, na bila ya kujali maumivu nayo yapitia. Oh, oh, oh. Kanifanya nadharaulika mpaka ndugu wametenga, majirani wanacheka. Oh, oh, oh. Kanifanya na kesha ubanda, nashinda ubanda, hadi nafanya nisoyapenda. Pombe ndo kinywaji cha pombe, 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 acha niwe cha pombe. Pombe, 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 pombe,